Na Mwenyezi Mungu akichagua kitu akakifanya kuwa ni bora, kitu kile kitabakia bora mpaka siku ya Kiyama. Sisi tufahamu umuhimu wa utukufu wa mwezi ule ama tusifahamu, lakini Mwenyezi Mungu madhali kashaichagua ile miezi na akaifanya kuwa ni mtukufu, itaendelea kuwa mtukufu, kwa sababu kuna matukio kadha wa kadha yanapatikana. Swala ambayo tutaiswali hivi sasa ya sunna ni tofauti na swala ambayo tutaiswali katika mwezi uliopita nyuma. Wanawazuoni wasema hizi ibada zetu hizi tunazofanya huwa mara nyingine zinanyanyuliwa, zinakuwa ni bora zaidi kwa sababu ya sharafu zamani au sharafu makani au sharafu dhati. Sharafu zamani, hizi zama ambazo sasa hivi tuko sasa hivi mwezi huu, manake mwezi huu ni bora. Lolote utakalolifanya ni sadaka, ni qiraatul Qur'an, istighfar, salatu ala nabi, yale hayalinganishi na uliyofanya mwezi mwingine, kwa sababu tupo katika sharafu zamani, zama tukufu zaidi, ambazo zama hizi tunazichagua Mwenyezi Mungu sio mwingine. Minha arba'atun hurum, huu mwezi huu. Kwa hiyo tuko katika sharafu zamani, zama ambazo ni bora zaidi. Ukifanya ibada inakuwa, hatusemi kwamba kuna ibada kufunga, kutoa istighfari, kutoa sadaka, kila utakayofanya ya kheri ndani ya mwezi huu, basi ujue upo katika sharafu zamani, upo katika zama tukufu kweli kweli. Na vile vile pia kuna sharafu makani. Sharafu makani, ibada unayoifanya hapa Dodoma na ibada ambayo utaifanya katika mji wa Maka na ni tofauti, tofauti kubwa sana. Kwa sababu gani? Ile Maka pale au ile Madina ni sharafu makani, ni mahala ambapo Mwenyezi Mungu amepatukuza. Kisha kuna ibada inakubaliwa kwa sababu ya sharafu zati. Sharafu zati, shekhe, tukubali kwamba watu wako tofauti, tukubali kwamba watu wako tofauti. Kuna watu wengine shekhe, kwenda kwa Mwenyezi Mungu masafa yao ni mepesi sana, lakini masafa yako wewe mpaka upande wa roli zaidi ya 10 ndio kwa Mungu. Lakini kuna watu shekhe, kwenda kwa Mungu wao ni dakika moja tu, dakika moja tu. Ashabu Kahfi, waangalie wale baada ya kushikwa wale watakaoadhibiwe, lakini wale akasema au alsaharatu Firauna, wale saharatu Firauna baada ya kushikwa na huyu Firauna laanatullahi alayhi, tuadhibu basi tuko tayari. Wewe, kuna watu kwenda kwa Mwenyezi Mungu ni sekunde kadhaa, maana yake nyoyo zao saa zote ziko ya Mungu, ziko ya Mungu. Kwa hiyo watu kama wale ni sharafu dhati, wafuate watu kama wale wakakuombea, wafuate watu kama wale wakunasihi ili wakupeleke kwa Mungu. Tuko tofauti, lakini kuna mwingine umtajie maneno ya Mungu yote bado hakuelewi asema. Kwa hiyo ibada hizi ili zikubaliwe, sharafu zamani, sharafu makani na sharafu zati. Kwa hiyo sisi tupo katika zama tukufu zaidi, mwezi huu wa Rajab. Mwezi huu wa Rajab ni mwezi mtukufu sana. Kuzungumza ni mengi, lakini alhasr sasa kufahamu hivi sasa Mwenyezi Mungu ametupa taufiki, ametupa taufiki akatuwezesha tukawa tumeudiriki mwezi mtukufu katika miezi mtukufu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akimalizia sema fala tadhlimu fihinna anfusakum, msizulumu fihinna. Yawezekana ikawa katika hiyo miezi 12 au hiyo miezi miwili. Usizulumu nafsi kuna sampuli mbili. Kimalizia, usizulumu nafsi katika miezi kama hii kwa sampuli mbili. Kudhulumu nafsi kufanya ya ovyo tu, yaani mwezi umeingia mtukufu wewe ya ovyo tu, huna ya kheri, nafsi yako umeidhulumu. Usizulumu nafsi ni kama mwezi mtukufu umeingia, huna habari kufanya hata ya kheri, wewe uko huko tu, basi nafsi yako umeidhulumu. Kwa hiyo fala tadhlimu fihinna anfusakum, tusizulumu nafsi zetu katika miezi kama hii, tufanyeni ambayo ya kheri itamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.